Your body
Bwana, tuenzetu tusonge mbele zaidi katika hot cake ya maana sana hii hapa. Wanaita Pastor Dickson inazidi kusonga mbele zaidi.
Listen.
Sasa Pastor Dickson akaamua kumsimamisha Pastor Tony kwa sababu amekuwa akiwa na vipindi vya siri vya maombi.
I don't things now. Get out of my office.
Toka kwenye ofisi yangu.
Really, I
Lakini pastor, nimekosea nini?
don't
Kwa nini lakini? Kama kuna sehemu nimekosea si unishauri. Akamwambia nimesema hivi, sitaki kukuona tena. Toka kwenye ofisi yangu. Nawe nenda kafungue kanisa lako.
Spiritual father.
Baba yako kiroho ni nani?
Spiritual covering.
Ni nani ambaye amekufundisha huduma? Anasema ni wewe. Sasa mamlaka yako yote ya kiroho nayafuta. Nimesema toka.
You are delaying the Holy Spirit. Will you move?
Nimesema toka.
Out. Yes.
Hivi unamaanisha kweli mchungaji?
You are.
Anasema ndio. Toka.
That's right.
Okay, sawa. Mpuuzi mkubwa, mwana haramu. Toka.
Idiot!
Mpuuzi mkubwa.
Bastard!
Mjinga.
Wants to intimidate me.
Taka kunitisha.
Wants to make mockery out of me.
Taka kuniharibia mipango yangu.
Wants to intimidate me. Small eh?
Toka bwana.
Small anointing.
Pata kaupako kadogo tu.
Paul, open.
Anza kuleta vitu vya ajabu ajabu.
Not that I'm not serious.
Mjinga wewe.
Knowledge. Right?
Unaanza kujua kuomba tu juzi. Leta mambo yako ya ajabu ajabu.
Why you like that?
Wewe mbona hey, hasira zako ziweke pembeni.
Keep your anger to your I
Usinikoromee mimi.
beg you, you have a visitor, Senator Dele.
Senator Odele amekuja. Anapewa taarifa kwamba Senator Odele amekuja. Kanyunyiza mafuta yake ya upako.
Blessings.
Amsubiri Senator.
Man of God, I have been a member of
Man of God. Nimekuwa mshirika wa kanisa hili kwa muda mrefu sana.
time, and
Na
right from the time,
tangu enzi za baba yako.
and I believe in your
Na ninaamini pia kupitia upako wako.
prayer.
Na ndio maana nimekuja hapa.
I've not been around for a long time now,
Sikuwepo kwa muda mrefu,
and from what I hear, your father's legacy.
lakini kile nilichokisikia najua ni urithi bora kutoka baba yako. Tunajivunia sana wewe.
It's all by the grace.
Anasema yote ni neema ya Mungu.
We can take glory. We give all glory back to God.
Hatuwezi kuchukua utukufu wa Mungu. Mungu ndiye amenitendea.
Man of God.
Senator, man of God, umekuja hapa kwa mtu wa Mungu kupokea.
You have come to receive. And
Anasema ndio. Ninaamini Mwenyezi Mungu anakwenda kukutendea.
the world is.
Man of God, no one goes to see the great oracle with empty hands. I can't pray.
Anasema unavyojua siku zote unapokuja kwa mtu wa Mungu, huwezi kuja mikono mitupu. Nimekuja na sadaka.
See, this of going for
Ambia subiri, Senator. Hii ofisi unaenda sio ofisi ndogo.
all of us
Kuna mashambulizi mengi sana, upinzani mwingi sana. Nina hakika unafahamu hilo.
to give something.
Unapaswa kutoa sadaka ambayo itamtikisa hata Mungu mbinguni.
Shake God.
Ili aweze kukulinda kwenye ofisi na hiyo kazi unayokwenda kuifanya sio ya kawaida.
Jaguar, you can come in now.
Chagua, unaweza kuja sasa. Anatakiwa mtolee Mungu sadaka itakayotikisa mbingu. Ikaletwa bahasha. Mzee huyu mzee alikuwa anahitaji maombi, anakwenda kuanza kazi sehemu. Kaanza kunena. Akamcheki. Pastor mbona anacheki sana mfuko? Anza kupiga maombi. Piga magoti chini.
Senator, I see flat.
Naona adui zako wakitaka kukufeka.
Yes, yes.
Ndio.
They don't stop, they will die.
Wasipoacha watakufa.
Yes. Ah, Karadabakadusa.
Kachukua mafuta upako.
Kubana bandari mukodos. Rebekete. Ribakata bakata bakata kata kata. Regede. I come to you with the
Ninakuja kwako na mafuta ya upako.
anointing that will bulldoze you to.
Pako ambao nauweka kwako.
Senator, take it.
Ofisini yoyote atakayejaribu kutaka kukufanyia chochote atakutana na hatari. Moto wa Mungu utakutana naye.
Senator, shit, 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 shit. Yes, yes, yes. It's okay, it's okay, it's okay. The way you have moved.
Kama jinsi ulivyosonga mbele ndivyo utakavyosonga.
I near.
Kama jinsi ulivyopiga magoti ndivyo atakavyokupigia magoti mwili wako na kwenda kuwekea ulinzi, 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 ulinzi wa Mungu.
You will win. You will win. You will win. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes.
Yes. Amen. Kashaokota kibunda pale anajipepea nacho tu. Kamaliza, ndio.
Ah!
Hey!
God punish poverty.
Yaani mimi niwe maskini? Haiwezekani. Kaficha hela. Sophie kaingia.
Really?
Really?
Dixon.
Dixon.
Sophia, the next time office, I'm not
Sophia. Wakati mwingine ukiingia ofisini kwangu bila kubisha hodi, haki ya Mungu na wewe nitakufukuza.
Do you look like Pastor Tony to you?
Mimi unataka unifukuza kama Pastor Tony?
Huh?
Eh?
Let me remember.
Eti. Haya, tuachana kule. Tuje moja kwa moja katika upande wa pili kwa mama mchungaji. Mama mchungaji anapitia kipindi kigumu sana. Ingia pale mkuta pastor yupo busy.
Dixon.
Dixon, naweza kuzungumza na wewe?
Talk about what?
Kuzungumza kuhusu nini? Mama mchungaji ikabidi asogee karibu kabisa na pastor.
Yes.
What about us?
Kuhusu nini?
I feel like since your father
Anasema nahisi tangu baba yako afariki mtazamo wako umebadilika kabisa.
has changed.
No.
Kwa hiyo shida nini?
Real problem.
Dixon, I feel neglected.
Dixon, ninahisi
I feel like you I don't take,
unanipuuza, unanichukulia kawaida.
you know?
Yaani
See, I'm talking to you and pressing your
ninazungumza na wewe lakini wewe unabonyeza simu, upo busy na vitu vyako.
Do you know how
Unajua jinsi ilivyo vigumu kuendesha kanisa?
it is to run a church?
fine.
Ndiyo najua.
Don't talk about this rubbish and put it on my face.
Najua. Nafahamu.
Why did you suspend
Kwa nini umemsimamisha Pastor Tony kazi ya uchungaji? Jamaa akamgeukia.
You've been talking to him.
Yeah.
Umezungumza naye?
Really?
Anasema ndio.
And he told
Tumekuwa tukizungumza mara kwa mara na ameniambia kwamba umemsimamisha kazi ya uchungaji. Umemsimamisha.
You are fraternizing with my
Kwa hiyo umekuwa ukishirikiana na adui yangu, si ndio?
What would you say?
Kwa nini unasema hivyo?
You Tony
Adui yako kivipi? Wewe na Pastor Tony mmekuwa na uadui?
Pastor Tony, my brother.
Akamwambia Pastor Tony ni si ndugu yangu.
Parents,
Alafu unajua mimi mama yangu amenizaa mimi mwenyewe, tena mtoto wa mwisho na wa kwanza.
the way you are defending
Alafu unavyomtetea Pastor Tony, kwani ni mpenzi wako?
with him, huh?
Ulishai kulala naye au?
Because you cannot from your heart go.
Kwa sababu nashindwa kuelewa. Unamtetea wakati unajua kabisa kwamba ni mume wako ameamua kumsimamisha kazi.
anything from me, but I will
Tena chunga maneno yako. Hayo maneno yako ambayo unataka kuanza kunitupia, naomba uchunge.
let me finish.
Hebu acha.
So because you think
Kwa hiyo unafikiri kwamba mimi nimelala na Pastor Tony?
for every you think I'm like that?
Ndicho unachokifikiria? Unaniona mimi ni mwanamke wa hivyo?
My body is the temple.
Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ninauheshimu mwili wangu.
What do you even want from me?
Hivi unataka nini kutoka kwangu? Hebu niambie.
If
Unataka nini kutoka kwangu? Umenichoka? Kama umenichoka nipe talaka yangu.
I won't let you have the children.
Nipe talaka yangu niondoke. Nimechoka na matukio yako ya kila siku.
Hell that I'm
Nimechoka na vitu vyako vya kuzimu unavyovifanya kila siku.
going in.
Naomba niache kabisa, niache kabisa, mimi sio kichaa mimi. I say. Mama alikasirika sana.
Yaani bibie kumuuliza tu habari ya yeye kumwachisha kazi Pastor Tony, jamaa kamzushia nasikia ndo kwamba labda pengine anatembea na Pastor Tony. I say, mambo ni mazito kweli kweli. Sasa baadaye ofisini leo pastor anakuja, anakuta kuna binti ameketi hapo. Oh,
Isabella.
Isabella.
What a pleasant surprise.
Hey, jamani umenifanyia surprise gani jamani Isabella? Isabella katoka kwenye kiti cha mgeni kawa anamsogelea pastor. Oh.
You look like you don't sleep well.
Unaonekana kama jana hujalala vizuri kabisa.
No sleep
Anasema sijalala vizuri kabisa yani.
days.
Yani
To relieve your stress.
nataka nikupunguzie stress. Au. Lakini kabla hajafanya chochote, au kabidi asogee mlangoni kwanza. Kaenda kafunga mlango vizuri, amtolee pasta msongo wa mawazo. Oh. I say, Pastor Dickson kama ni dhambi tayari imeshakwisha kumkolea. Yaani ibilisi ameshamuingia jumla jumla. Sasa yeye na Isabella wakaanza kufanya uchafu wao washarati wao. I say, yapo mambo haya, vipo vitu hivi, vipo. Ukiona vitu kama hivi vinaigizwa ujue basi vipo hata kwenye maisha ya leo. Huwezi amini. Baada ya muda mfupi kila kitu kimekwenda vizuri. Isabella akamburudisha pasta, mambo yote yamekwenda vizuri. Hivi ni nini hatima mambo yote haya? Ni nini hatima Pastor Dickson? Twenzetu katika episodi ya 7 tukajue nini kinakwenda kujiri zaidi katika episodi ya 7. Asante na karibu tena. Episodi ya 7 hii hapa inasonga mbele zaidi.